Nilikusogezea taarifa ya kwamba taifa la Israeli limeweza kuripoti juu ya kifo cha kiongozi mpya wa Hamas Yahya Sinwar, ambapo ilithibitisha kwamba vikosi vyake vimemuua kiongozi huyo mpya wa kundi la Hamas Yahya Sinwar kufuatia operesheni yake katika ukanda wa Gaza. Sasa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu yeye amesifu kuuawa kwa kiongozi huyo katika ujumbe wake wa video kwa wakazi wa Gaza, na amesema huo sio mwisho wa vita huko Gaza, bali ni mwanzo wa mwisho na fursa kwa wakazi wa Gaza kujikomboa kutoka utawala dhalimu wa wanamgambo. Sinwar anachukuliwa kama mratibu mkuu wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israeli ambalo lilisababisha vifo vya karibu watu 1200 huku mamia wengine wakichukuliwa mateka. Alichukua nafasi hiyo kufuatia mauaji ya Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teheran Agosti. Sasa nikwambie, wao Hamas wameweza kumteua kiongozi mwingine ambaye ataweza kuwasimamia. Na kwa sasa Khaled Mashal, mkuu wa ofisi ya Hamas nje ya nchi, amechukua usukani wa shirika la Palestina kufuatia kuuawa kwa Yahya Sinwar, mwenyekiti wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Ripoti ya tovuti ya habari ya LBCI ya Lebanon imenukuu vyanzo. Vyanzo hivyo vinathibitisha kuwa Mashal amechukua nafasi ya kaimu kiongozi wa Hamas na sasa anawajibika kwa mawasiliano na upande muhimu na pande muhimu zinazohusika katika mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wa Israeli. Duru za habari zimeongeza kuwa uongozi wa Hamas umewajulisha maafisa wa Uturuki, Qatar na Misri kuhusu kifo cha Sinwar katika operesheni huko Tel Al-Sultan na kusisitiza kwamba baada ya kifo chake mazungumzo ya kubadilishana wafungwa na kumaliza vita yatazidi kuwa magumu. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vilisema Alhamisi kwamba Sinwar aliuawa katika operesheni ya kijeshi ya Israeli kusini mwa Gaza mnamo Oktoba 16. Wakati hayo yakiendelea kujiri huko katika taifa la Lebanon, yako ambayo yameendelea kushika hatamu, ambapo kundi la Shia nchini Lebanon la Hezbollah limetangaza awamu mpya katika makabiliano yake na Israeli, kwa mujibu wa taarifa ya vuguvugu hilo kwenye chaneli yake ya Telegram. Kundi hilo, kufuatia amri ya kamanda ya upinzani, iliingia katika hatua mpya na inayozidi kuongezeka ya makabiliano na adui wa Israeli ambayo yatadhihirika wazi katika siku zijazo, ilisema taarifa hiyo. Hapo awali harakati hiyo ilisema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake wameuawa wanajeshi kwa mradhi. Hapo awali harakati hiyo ilisema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake wamewaua wanajeshi na maafisa wa Israeli wasiopungua 55 na kujeruhi wengine zaidi ya 500 katika mapigano nchini Lebanon tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba, na kuharibu vifaru 20 vya Merkava, magari kadhaa ya kivita na shehena ya kivita, na kuangusha ndege mbili zisizo na rubani za Hermes 450. Taarifa hiyo pia ilisema kwamba wapiganaji 100 kadhaa wa upinzani wako tayari kuzima uvamizi mkubwa wa vikosi vya adui. Mnamo Septemba 23, Israeli ilianzisha operesheni ya mishale ya kaskazini dhidi ya vitengo vya Hezbollah nchini Lebanon, ambapo ilifanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya vituo vya kijeshi vya harakati hiyo. Lengo lililotajwa ni kuunda mazingira salama katika maeneo ya mpaka wa kaskazini mwa Israeli ili makumi ya maelfu ya wakazi waweze kurejea huko. Kutokana na mojawapo ya mashambulizi hayo, katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah aliondolewa mjini Beirut Septemba 27. Shirika hilo lilithibitisha kifo chake na kuapa kuendeleza makabiliano yake na Israeli. Mapema asubuhi ya tarehe 1 Oktoba, jeshi la Israeli likatangaza kuanza kwa operesheni ya ardhini katika maeneo ya mpakani kusini mwa Lebanon. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.